Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. We will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna shabab, hakuna shabab, polisi wamegeuka wamekuwa shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of GarissaCounty. I will tell you the truth. The police officers you have here wote ni rogue, ni wezi, wanaua na tumenyamaza muda mrefu. Leo imeisha hiyo. Ukiona mama ametoka boma yake hapa, nilikuwa na event naenda, nimeacha event yangu nikakuja hapa. This is not the first person killed. Huyu mtoto ni rika ya mtoto wangu ameuliwa sasa hivi 22 years old. Unafunga aje mtu pingu na unaua? Wewe si uko na mtoto, officer? How old is your firstborn? Kwa nini unakubali mtoto wa mwenzako auliwe basi? Mimi ni mama. Mtoto wangu hapana, hapana. There's nothing to laugh about here. Wewe uko na mtoto au watu wako na watoto. Sitakubali muue mtoto wa mtu mkiwa hapa. Afadhali hii station yenu zifungwe, muende makwenu, sisi tutajigovern. We will sue you guys. Na huyo Chalo mnasema asipokuja hapa, msipomfunga mtuambie habari yake by 12. Tutapigana. Na hatutaenda kupeleka vita mbali, tutapeleka vita hapa.
Station ndani.
Tutapigana ndani ya station.
Mwenda zake aliumizwa na risasi kwa uso. So risasi imemwingia kwa uso hapa, ikapita kwenye hii mfupa kubwa hii ya base of the skull, ikaenda ikatoka hapa nyuma ya kichwa, na vile imepita imeumiza hiyo mfupa kabisa, na pia ikafanya brain ikaumia sana. Sasa cause of death ni hiyo gunshot wound.